Leo tulikuwa na operation hapa ya kuja kuwaelimisha madereva wetu wa malori katika eneo hili la Magorofani. Kwa nini tumekuwa na programu hii? Tumekuwa na programu hii kutokana na mkoa wetu wa Mbeya tumegundua kama kuna changamoto ya malori mengi kupata hitilafu lakini na kupelekea moto. Kama mnavyojua kwamba juzi ni juzi tu tulikuwa pia na tukio pale Igawa ambapo tenka la mafuta lilipata hitilafu na moto kutokea. Kwa hiyo tukasema sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya, basi tusikae ofisini, sasa ni wakati mwafaka sasa kutoka na kuja kutoa elimu kwa madereva wote wa magari makubwa hususan malori. Kwa kweli nashukuru sana kwa siku ya leo, kwa mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Tumeona madereva takriban 50 tulikuwa nao na tumetoa elimu ya kutosha na wameuliza maswali mawili matatu ili tu kupata uelewa, na tunashukuru kwa kweli. Tunaamini kwamba wao sasa watakuwa madereva, watakuwa ni mabalozi wazuri kwa kuelimisha na wengine ambao watakao kukutana nao huko ambako watakuwa wanaelekea safari zao.
Kwa majina anaitwa Corporal Esther Dismas Kinyaga, ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Leo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya tumeona tupite katika parking za malori, na lengo la kupita katika parking za malori ni kutoa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto katika magari haya. Na kubwa zaidi tumetoa elimu ambayo imeweza kuwasaidia madereva kwa sababu tumewafundisha jinsi ya kutumia vifaa vya kuzimia moto, lakini pia tumewafundisha na kuwaelekeza umuhimu na matumizi sahihi ya namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji endapo janga la moto linatokea, na si moto tu, hata kama kuna janga la ajali limetokea, basi watoe taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapa mkoa wa Mbeya. Elimu hii tuna imani kwamba itazaa matunda kwa sababu ukimfundisha dereva mmoja ni sasa umefundisha madereva wengi sana, kwa sababu dereva anatoa ushirikiano kwa madereva wenzie ili aweze kumjuza nini kilichoendelea katika mkoa huu wa Mbeya. Kwa hiyo tuna imani kwamba elimu tuliyoitoa leo itazaa matunda chanya hasa kwa madereva wa malori pamoja na madereva wengine.
Kwa jina naitwa Misuni Mwambopo. Kwa elimu hii imetusaidia sana, maana masuala ya zimamoto watu wengi unakuta hata vifaa vile tu kuvitumia vile unakuwa mtu hujui. Umeona? Kwa hiyo kamanda kama hivi amekuja kutuelimisha hapa, inakuwa ni rahisi sasa kusema hata tukio likitokea unakuwa ujue uanzie wapi. Hapo unakuwa unajua uanzie wapi. Hata kwa mfano tukio linatokea unajua kama hivyo ametuelekeza hata namba za kusema unaweza ukapiga hata zimamoto kawapigia wazee wa kikosi cha uokoaji wakaja kuokoa haraka haraka, unakuwa unaelewa.
Naitwa Salum Sudi Manyangali. Ni jambo zuri kwa sababu ni faida kwetu wote, kwa sababu majanga ni mengi yanasababisha athari kubwa sana. Kwa hiyo inabidi tuwe makini, tuzingatie. Kama ni gari hakikisha unakuwa na fire extinguisher, inasaidia sana kwa sababu, na pia tuwe makini kwamba yani tusiwe karibu na vihatarishi vya kusababisha moto. Maana tuzingatie kwamba ni kitu gani kinastahili, ni kitu gani tuepuke.